Ali Suleiman ni mgombea uwakilishi jimbo hili la Mtambwe. Mwanzoni tulizungumza na vyombo vya habari kwamba uchaguzi ulikuwa unaenda vizuri, lakini inaonekana kuna watu kutoka tume ya uchaguzi, sekretariat ya tume ya uchaguzi inafanya hila, na tulishalisema mwanzoni kwamba wapo baadhi ya watu ambao walitufikishia taarifa ya kwamba wamepewa kura zaidi ya moja, na tuna ushahidi kamili ya mtu mmojawapo ambaye ametupatia kura hiyo, ambaye ni mwananchi ambaye amejitokeza. Hii ni kura ambayo ina muhuri. Yeye alipewa kura mbili tayari. Hii ni kura kama unavyoiona, ina kila kitu, taarifa zote na muhuri wa. Kwa hiyo tunawaomba makamishna wa tume ya uchaguzi hili jambo walichukulie hatua kwa haraka. Bila kufanya hivyo, hasa katika kituo hichi cha Uwondwe tayari kumeshatokea hila hizi, na zikiendelea maanake zitaendelea kutuharibia uchaguzi huru na wa haki. Tulikuwa tumeshaanza kuwapongeza, lakini sasa tunaanza kuwaletea malalamiko. Hili jambo linahitaji hatua za haraka, na wao ndio wanaoweza kuchukua hatua hizo. Sisi tumeleta malalamiko na tunaendelea kupita. Hali ilikuwa nzuri, lakini hali sasa imeanza kubadilika kwa sababu muda wa kuenda jioni kumaliza kupiga uchaguzi sasa hivi ni mchana unaenda mwishoni. Kwa hili ni moja kati ya tukio. Wapo watu ambao tumeambiwa wamepewa kura mpaka 8, wakati hasa katika kituturi namba 5 cha kituo hichi cha Uwondwe. Kwa hiyo bado tunaendelea kuiomba tume ya uchaguzi ichukue hatua ya haraka kuhakikisha tatizo hili linachukuliwa hatua, hasa sekretarieti ya tume ya uchaguzi. Mambo yanayofanywa ni mambo ambayo hayastahiki na haya yanaweza kuharibu amani yetu.
Na hilo ikabidhi kwa mwenyekiti Tume ya Uchaguzi wa Taifa.
Na hili tutaikabidhi kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ili achukue hatua zaidi. Hii haiwezi kutoka kwenye mikono ya watu, hii imetoka kutoka kwao. Kwa hiyo tutamkabidhi yeye mwenyekiti wa tume ili ahakikishe anachukua hatua zaidi. Asante sana.